Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Sifa zote njema ni za Allah, Allah ambaye kwa neema zake mambo mema hutimia. Sifa zote njema ni za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye yeye ndiye aliyetumba, Allah ambaye katuweka katika ulimwengu wake, Allah ambaye katujalia sisi tukawa ni miongoni mwa wafuasi wa manabii tokea aumbwe Nabiullahi Adamu mpaka kusema kiama. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake kutoka Maka kwenda Palestina, baada ya kuswalisha kuwa imamu wa kuwaswalisha manabii wote, akaanza safari yake kutoka Palestina kwenda mbinguni. Baada ya kumaliza kusali, Jibril akamwambia, panda mnyama huyu na mimi niko nyuma yako, twende safarini. Safari hii kabla ya yote, unaweza kujiuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mwanadamu, japokuwa ni mwanadamu si kama mimi na wewe, kwa sababu yeye anayetoa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini je, kule mbinguni aliendaje na hali ya hewa? Kwa sababu yeye ni mwanadamu. Tunatambua kabisa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa kifua chake takribani mara nne. Mara ya kwanza kifua chake kimepasuliwa pindi alipokuwa utotoni, akatiwa matirio ambayo matirio hayo ni tofauti na kila mwanadamu ambaye anaishi kama mimi na wewe. Manake mtoto mdogo anapokuwa mtoto mdogo ana mambo ya ajabu. Mambo ya ajabu hayo ni kawaida wanadamu wote. Kuna huyu mara kafanya hiki, kuna huyu mara kampiga mwenzake ngumi, kuna huyu mara kamshikata mwenzake masikio. Watoto wadogo ndivyo walivyo, mambo mengi watoto wadogo wanayo. Sasa baada ya Mtume juu rehema na amani alipokuwa na utoto kama watoto wengine, akapasuliwa kifua chake, akajazwa hikma na busara ili asikuwe kama wanavyokuwa watoto wengine. Baada ya muda akapasuliwa tena kifua chake ili aweze kupokea wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya muda kifua chake tena kikapasuliwa, ndipo ambapo akatiwa matirio ambayo yanamwezesha yeye kwenda kufika katika mbingu nyingine na anga nyingine na kuweza kupumua katika hali ya hewa ambayo ni tofauti na hali ya hewa aliyoizoea. Mtume juu yake rehema na amani akawekwa chombo katika moyo wake, moyo wake ukatolewa akaja kujazwa hikma, moyo wake ukatolewa ukaja kuwekwa kifaa ambacho hata kama aende wapi, kifaa ambacho hata kama akienda katika anga ya aina gani, anao uwezo wa kuishi katika anga hiyo. Na ni kweli alipopasuliwa kifua chake ndani ya siku kadhaa, ndipo ambapo tukio la Miiraji likaja. Akaja Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukuliwa akapelekwa mbinguni, akaweza kuvumilia hali ya hewa kwa sababu tayari ndani ya mwili wake kuna kinga ambayo inaweza kuvumilia dhubutati zote za hali ya hewa ambazo unaweza kuzijua wewe na usizoweza kuzijua wewe. Akapelekwa Mtume juu yake rehema na amani mbinguni, akaenda kutoka Palestina mpaka mbinguni. Anafika mbinguni, anaanza mbingu ya kwanza, Jibril anagonga mbingu ya kwanza, anagonga Jibril mbingu ya kwanza, anauliza viumbe wa mbingu ya kwanza, wanauliza wale wenye kulinda mbingu ya kwanza, wanauliza miongoni mwa malaika, nauliza man hadha, ni nani wewe? Jibril akasema Jibril. Wakauliza waman maaka, una nani? Akasema Muhammad. Watu wakashtuka, viumbe wa juu wale viumbe wa juu wakashtuka, Muhammad na Muhammad. Wakauliza tena abu Isa ilaihi au auhiya ilaihi, hivi je amepewa utume tayari? Hivi je amepewa wahai tayari? Wakasema, Jibril akaitika akasema naam, ndiyo ameshapewa wahai, ndiyo kashapewa utume. Akafunguliwa Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofunguliwa Jibril na Mtume juu ya rehema na amani, kufika mbingu ya kwanza, mbingu ya kwanza kabisa anamuona Nabiyullahi Adam. Nabiyullahi Adam alikuwa ni mrefu kweli kweli. Alikuwa Nabiyullahi Adam wakati Mtume anamuona alikuwa ni mweusi na ni mrefu kupita maelezo. Nabiyullahi Adam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlan wa sahlan, karibu sana mwanangu, nabii mwema, mtoto mwema, karibu sana. Lakini wakati Nabiyullahi Adam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, karibu mwanangu, Nabiyullahi Adam akatazama upande wa kulia akacheka, Akatazama upande wa kulia akacheka. Baada ya hapo akatazama kushoto, Nabiullahi Adamu akalia. Alipolia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mgeni. Leo hii unakwenda sehemu wewe kama mgeni, wenyeji wako wanalia, utajisikiaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akashangaa sana, hajavumilia, akauliza, kumuuliza Jibril, akamwambia limadha yabki, limadha dhahika wa limadha baka, kwa nini amecheka alipotazama upande wa kulia na alipotazama upande wa kushoto mbona amelia? Jibril akamwambia analia, ametazama upande wa kulia akawaona watu wanaoingia peponi, na akatazama upande wa kushoto akalia. Alipoona watu wenye peponi katika umma akacheka na kufurahi, na alipoona wanaoingia motoni, alipotazama upande wa kushoto akaanza kulia sana. Ndio maana kilichomliza Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kuona tukio lile, wakatoka mbingu ya kwanza wakaenda mbingu ya pili. Walipoweza kwenda mbingu ya pili, wakaja kumuona Nabiullahi Isa na mtoto wa mjomba wake Yahya. Akamuona Yahya na Isa ndani ya mbingu ya pili. Wakaenda mbingu ya tatu, wakaenda kumuona Nabiullahi Idris. Wakaenda mbingu ya nne. Walipofika mbingu ya nne, wakaweza kumuona Nabiullahi Musa. Baada ya hapo akaenda mbingu ya tano. Baada ya hapo akaenda mbingu ya sita. Baada ya hapo akamwona Nabiullah Yusuf. Baada ya hapo mbingu ya saba wakamuona Nabiullah Ibrahim. Walipomuona Nabii wa Allah Ibrahim, Mtume juu ya rehema na amani akasema kwamba kwanza alipomuona Yusufu, anasimulia Mtume juu ya rehema na amani, asema alipomuona Yusufu akaniambia ahlan wa sahlan. Kila aliyepita katika manabii anambia tafadhali, karibu sana mbinguni, karibu sana katika ulimwengu mwingine, karibu karibu katika ulimwengu mwingine. Wewe ni mwema na ndio mwenye majukumu mazuri, majukumu mazito, karibu sana katika ulimwengu mwingine. Akasema Mtume juu ya rehema na amani, alipomuona Yusufu amepewa uzuri wa nusu ya viumbe wote duniani, yaani viumbe wote duniani na uzuri waliokuwa nao, wakusanye uzuri wao, basi ni nusu ya uzuri aliopewa Nabiullah Yusuf. Alipewa uzuri ambao hauna mfano katika ulimwengu. Baada ya hapo Mtume juu rehema na amani kufika katika mbingu ya saba akamuona Nabiullah Ibrahim. Baada ya kumwona Nabiullah Ibrahim akamuona ni mzee ambaye ana adabu na nidhamu za hali ya juu, mzee mwenye heshima kubwa kweli kweli. Mtume juu rehema na amani akamtazama Nabiullah Ibrahim, lakini kuna mfanano mkubwa kati ya Nabiullah Ibrahim na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesimulia Mtume juu rehema na amani akasema, katika manabii wote ambao nimewaona hakuna ambaye amefanana sana na mimi kama vile Nabiullah Ibrahim. Wamefanana kweli kweli na Nabiullah Ibrahim. Baada ya kumwona Nabiullah Ibrahim mbinguni katika mbingu ya saba, alikuwa ameegemea kule mbinguni katika sehemu inaitwa Baitul Ma'mur. Baitul Ma'mur ni sehemu ambayo malaika wote kila siku kukicha wanakwenda kuzunguka kama vile wanadamu wanavyokwenda kuzunguka Maka, nyumba tukufu, wanazunguka katika ile Baitul Ma'mur kila siku malaika 70,000. Wakishaondoka hao wanakuja wengine, hawaji tena hao mpaka kiyama. Wanakuja wengine malaika 70,000 wanazunguka nyumba ile, wakiondoka hao wanakuja wengine, tokea ulimwengu ungwe mpaka kiyama kinasimama. Wanazunguka kila kukicha malaika 70,000, na wakiondoka hawaji wengine tena, wanakuja wengine. Wale walioondoka jana hawatorudi tena pale mpaka kiyama. Bait Maamur, Nabiullah Ibrahimu alikuwa ameegemea, akasimama vizuri, akakaa vizuri, akamwambia ahlan wa sahlan wa marhaba, karibu sana mwanangu, karibu sana mtu mwema, nabii mwema, karibu sana katika ulimwengu wa juu, karibu sana katika ulimwengu mwingine. Mtume juu yake rehema na amani akapita kwa manabii wote akawasalimia. Nabiullah Ibrahim akamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ile Beit Maamur. Beit Maamur na Maka, tunajua kwamba Nabiullah Ibrahim ndiye aliyenyanyua misingi ya nyumba ya Maka tukufu. Nyumba ya Maka ndiye aliyenyanyua, akaja kupewa malipo yake Nabiullah Ibrahim, akawa yeye mpaka leo hii tunavyoongea hapa yupo katika ile Beit Maamur, Beit Maamur ambayo lau jiwe litaangushwa kutoka pale Beit Maamur, kama litaangushwa jiwe au kama kuna kombora litaangushwa kutoka Beit Maamur, linakuja moja kwa moja kuja kuangukia Maka tukufu.
Katika ile Alkaaba kama litatoka pale Beti Maamur. Kwa nini Nabiullah Ibrahimu akafanya vile? Kwa sababu alijenga nyumba ya Allah, alinyanyua misingi ya nyumba tukufu ya Maka. Aliponyanyua misingi ya nyumba tukufu ya Maka, Mwenyezi Mungu akasema aljazau min jinsi al-amal, malipo tunajua kabisa kwamba ni kutokana na malipo unayopewa katika ulimwengu wa akhera ni kutokana na vile ambavyo umefanya katika hii dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akampa nabii wake malipo kutokana na jinsi ya kile alichokitenda. Kule kunyanyua kwake nyumba tukufu ya Maka, akaenda kukaa katika Baitul Maamur, nyumba ambayo kila siku anazunguka nyumba ile malaika 70,000. Nabiullah Ibrahimu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika peponi ni kuzuri, peponi ni kuzuri. Na hiyo pepo unayosikia peponi, udongo wake una rutuba, hujapatapo kuona udongo kama udongo wa peponi, na miche yake ni mizuri. Kama kuna miche ambayo imepandwa, miti iliyopandwa ni mizuri kweli kweli. Nakupa nasaha mwanangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikiliza nasaha hizo. Nakupa nasaha, nasaha ninazokupa uambie umma wako kila kukicha wapandikize miche ya peponi, waambie wapandikize miche ya peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallama akasikiliza sana kwa makini, hiyo miche ya peponi tutaipandikizaje? Umma wangu utapandikizaje miche ya peponi? Akaambiwa na Ibrahim Nabiullah, akaambiwa sema hivi, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Sema kila siku, waambie umma wako waseme maneno hayo, waambie waseme subhanallah, maana yake kutakasika na kila aina ya mapungufu ni kwa Allah. Allah yeye anafanya kila anachokifanya katika ulimwengu wake kwa hikma zake na uadilifu wake. Subhanallah, hana kosa aitendalo katika ulimwengu. Atakachokupa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kosa ambalo analifanya Allah. Hata akikupa ugonjwa basi ni kheri yako wewe mwanadamu. Subhanallah, waambie watu waseme subhanallah, alafu waseme alhamdulillah. Sifa zote njema ni za Allah, muumba mbingu na ardhi na vikwemo ndani yake. Alafu waambie waseme la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar, na Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Maneno haya kila unapoyasema, maanake unapandikiza mche peponi. Basi kwa nini maneno haya yasiwe ndiyo yenye kutamba katika ndimi zetu? Maneno haya yasiwe, kwa nini yasiwe asubuhi na jioni ndiyo ambayo yametawala katika vinywa vyetu, kila mmoja wetu? Maneno haya kuanzia leo, kuanzia sasa, popote pale Muislamu uwepo, somesha mwanao, somesheni familia zenu, fasomesheni majirani zenu, wawe maneno haya wanayasema mara kwa mara. Maneno haya ameyasema Nabiullah Ibrahim, akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, maneno haya ni kheri ya duniani kwa mtu atakayasema na ni kheri ya akhera. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Yahifadhi maneno haya uende nayo katika maisha yako yote mpaka unaingia kaburini. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni kheri kubwa ambayo unaipata duniani kabla ya akhera, na kila unaposema maneno haya tayari umepandikiza mche ndani ya pepo. Unataka nini Muislamu? Unapataka kitu gani Muislamu? Unataka Allah akufanyie nini? Maneno ambayo hata dakika 2 hayachukui. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, hata dakika moja hayachukui, unapata kheri ya duniani na kheri ya akhera. Unataka nini? Maneno haya tuyazingatie kweli kweli, yawe ndio nyiradi zetu asubuhi na jioni. Zingatia kweli kweli maneno haya, kila unapoyasema utakuwa umepata kheri kubwa katika ulimwengu na utakuwa umepata kheri kubwa kweli kweli katika akhera. Na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuja akawahimiza wafuasi wake, akawaambia kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani ala almizan Habibatani ila rahman, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kuna maneno ambayo ni mepesi mno katika ulimi, mepesi kweli kweli, hayakuchukulii muda mrefu, lakini maneno hayo yanapendeza sana kwa Allah, na maneno hayo yana uzito kweli kweli katika mizani siku ya Kiyama, na maneno hayo ni mazito mno. Semeni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Zingatieni sana maneno haya, penginepo maneno haya peke yake ndiyo ambayo kwamba atakupeleka wewe peponi. Baada ya hapo, Nabiyullah Ibrahim, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuambiwa waambie umma wako wapandikize miche ya peponi. Baada ya hapo, Mtume juu yake rehma na amani akatazama mbinguni, akatazama juu, kaona katika upande fulani akaona kundi la watu, na upande fulani akaona kundi la watu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza Jibril, ni akina nani watu hawa? Mtume juu yake rehma na amani anauliza watu hawa ni akina nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pita pita zake ndani ya ulimwengu wa juu akakuta kuna sehemu ina harufu nzuri kweli kweli, harufu nzuri kuliko harufu ya miski. Mtume juu yake rehema na amani akasikia hali ya hewa imekuwa imebadilika, harufu safi kweli kweli. Akamuuliza Jibril, harufu hii ni harufu ya nini? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, harufu hii ni harufu ya msusi wa binti wa Firauni, ni harufu ya msusi wa binti au mtoto wa kike wa Firauni. Maanake Firauni katika ulimwengu alikuwa anajiita Mungu. Alipokuwa Firauni anajiita Mungu na watu wakamwamini kwamba kweli ni Mungu, watu wakatiwa ujingani na wakaamini ujinga wa Firauni wakamwita ni Mungu kweli. Siku moja binti mmoja ameitwa msusi, anayeweza kusuka vizuri aje katika nyumba ya mfalme, aende akamsuka. Anaenda binti yule kumsuka binti wa Firauni. Wakati anamsuka, chanuo likaanguka chini. Lilipoanguka chini, yule binti akasema bismillah. Alipookota ile chanuo akasema, naanza kuokota chanuo hili kwa jina la Allah. Yule mtoto wa kike wa Firauni akamwambia yule binti, bismillah, kwa jina la Allah, unakusudia baba yangu? Maana kama unakusudia baba yangu, baba yangu kapata cheo, kila afanyacho mtu lazima amtaje baba yangu, mpaka kuokota chanuo lazima amtaje baba yangu. Binti msusi akamwambia, hapana, simkusudii baba yako wewe. Akauliza, sasa namkusudia nani sasa? Namkusudia Allah ambaye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi, na ndio huyo Allah, huyo ndio Mola na ndio Mungu wa baba yako wewe, na ndio Mungu wako wewe, na ndio Mungu wangu mimi, na ndio Mungu wa kila kitu. Binti wa Firauni akakasirika, una Mungu asiyekuwa baba wewe? Ndio naye niende kamwambie baba, kama kawaida ya vijana, mtoto akifanya kitu, niende kamwambie baba. Ndio kamwambie. Kweli binti wa Firauni akatoka akaenda kumwambia baba yake, mwambia baba, yule msusi ambaye umeniletea nisuke kasharitadi, yani kawa kafiri manake. Firauni anasema unasemaje? Nataka kafiri. Hebu mlete hapa. Akaletwa yule mwanamke ambaye anamsuka binti wa Firauni, akaambiwa, he, ulikuwa unasemaje? Akasema nilipokuta chanuo kwa bismillah, kwa jina la Allah na ukuta chanuo. Unakusudia Mungu mimi au unakusudia nini? Anasema wewe ni Mungu wewe. Sikusudii Mungu wewe. Kama wewe ni Mungu ungejua pale ambapo unasema bismillah, ungejua huko uliko bila kuletewa habari. Firauni akazidi hasira, unasemaje? Ungejua bila kuletewa habari, ungejua kwamba mimi nimesema bismillah, lakini umeletewa habari, maana yake wewe si lolote si chochote. Ndani ya nyumba yako hujui kinachoendelea. Wewe una nini? Kuna lolote? Si Mungu wala si nani. Firauni akasirika. Mwana mama yule alikuwa na watoto wake wanne, watatu wakubwa na mmoja mdogo. Firauni akasema, huyu kama nitamwacha atakuja kuharibu nchi, nikimwacha atakuja kuharibu ulimwengu, atakuja kuharibu mamlaka. Akaita watoto wake, unasema mimi ni Mungu si Mungu? Yule mwanamke akasema wewe sio Mungu. Akaanza kuchukua mtoto mmoja baada ya mwingine, akaita chombo ambacho kimetengenezwa na nuhasi, dhahabu na shaba. Shaba unavyojua ilivyokuwa na moto mkali.
Akatia moto katika shaba, alafu akamtumbukiza mtoto wa kwanza. Mtoto akaungua, yule mwanamke akapata mpaka harufu ya mwanawe jinsi anavyoungua, akapata harufu ya mwanawe. Akaambia, umeona alivyofanya mwanao? Ndio, nimeona hiyo harufu ulisikia mwanao hiyo. Kama hujasema mimi ni Mungu, nachukua mwingine. Yule mwanamke akasema, hapana, wewe sio Mungu. Akachukua mwingine akamtia katika shimo la moto ambao umetengenezwa nuhasi, akaungua. Akasikia yule mwanamke akasikia harufu, akasikia harufu tena ya mwanawe anaungua mpaka anamalizika, anatulizana. Anachukua watatu, mimi ni Mungu si Mungu? Asema wewe sio Mungu, Mungu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyokuwemo ndani yake na akakuumba wewe. Firauni akazidi kuwa na hasira, akamchukua yule mwingine akamtumbukiza katika sehemu ya moto. Mtoto akaungua, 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 akapiga kelele, akapiga kelele mpaka anatulizana. Mwanamama atazama mtoto wake, anakuja kwa mtoto wake mdogo sasa, ambaye bado hata kuzungumza hajaweza kuzungumza, ataka amchukue amtie motoni. Yule mwanamke kama kawaida ya wanawake au mzazi, akataka kidogo kusita, alikurubia kusema we ni Mungu, lakini yule mwanawe mdogo sasa ambaye hajazungumza hata kuzungumza hawezi bado, hata mwaka mmoja hana, akamwambia ya umma, mama yake wewe, usije ukarudi ukaacha tauhidi kumpwekesha Allah kwa ajili ya kuogopa moto, kwani moto wa duniani ni cheche ukilinganisha na moto wa akhera. Moto huu si lolote, si chochote. Mama yake, mama usiogope. Mwana mama alipoona mtoto mdogo anazungumza akapata ujasiri, akamwambia Firauni, fanya utakacho. Akawachukua wote akawatia ndani ya moto wote wakateketea. Harufu ile ambayo ameipata yule mwanamama ya watoto wake, Firauni akamuuliza kwanza, aliyekusomesha ni nani? Kwamba kuna Mungu asiyekuwa Allah. Manake yule mwanamke alikuwa amemwamini Nabiullahi Musa, lakini alificha imani yake kwa kumwogopa Firauni. Na mkewe Firauni naye alikuwa amemwamini Nabiullahi Musa, lakini ameficha imani yake kwa kumwogopa Firauni. Nani aliyekuambia kwamba kuna Mungu asiyekuwa mimi? Akamwambia ni mkeo ndio kanisomesha. Firauni akashtuka, mke wangu? Yaani maana yake kumbe ndani ndani mimi ninalea watu, lakini kumbe tatizo liko ndani kwangu. Firauni anaanza kushtuka sasa, kumbe mpaka ndani kwangu ndio kuna matatizo. Sema ndiyo mke wako. Akamwita yule mwanamke akamwambia njoo. Alipomchukua yule mwanamke akamuua, na baada ya kumuua, manake mkewe Bi Asia alipomuua na akamchukua na huyu mwanamke na mtoto wake wote akawatumbukiza katika moto, wote wakateketea. Sasa ile harufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisikia kule mbinguni, harufu nzuri, aljazau tunasema min jinsi al-amal. Unapofanya matendo kama ni mazuri utalipwa kwa uzuri uliofanya. Allah subhanahu wa ta'ala, harufu ile aliyosikia kwa watoto wake mbaya ya kuungua watoto wake, kwa sababu harufu ya mwanadamu inanuka kweli kweli, ikabadilishwa harufu ile ikaja kuwa ni harufu nzuri kweli kweli, ambayo mpaka Mtume juu rehema na amani kila anapopita mbinguni anasikia harufu nzuri. Anauliza harufu hii ni ya nini? Akaambiwa ni ya msosi wa Firauni. Na baada ya hapo yule mwanamke naye Bi Asia ambaye ameuliwa na mumewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwamini Allah, kwa kutokuacha kumwamini Firauni, Allah na yule mwanamke akamjengea nyumba peponi. Ndio Allah akasema, dharaballahu mathala lilladhina amanu imra'ata fir'aun idh qalat rabbi ibni li 'indaka baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amali wanajjini min alqawmi dhalimin. Amepigwa mfano mwanamke mmoja alikuwa na imani kweli kweli. Manake wanawake wa sasa hivi akimkuta mumewe ni mlevi, naye lazima atakuwa mlevi. Kama hajakuwa mlevi atakuwa mshika chupa basi wa ulevi wa mume wake. Kama hajakuwa mshika chupa wa mlevi wa mume wake, atakuwa ndio mwagizaji pombe, kwamba mwanangu kamletee baba yako pombe, atakuwa ndio mwagizaji. Lakini mwanamke huyu mwema alivyopigiwa mfano mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anasema daraba Allahu mathala lilladhina amanu imra'ata fir'aun, Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale ambao wameamini, miongoni mwao akiwepo mwanamke wa Firauni. Idh qalat rabbi ibni li indaka baitan fil janna, aliposema Mwenyezi Mungu nijengee mimi nyumba huko peponi, wanajini min firauna wa amali, na niokoe mimi nilinde na Firauni na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na niokoe mimi na watu madhalimu. Ni nani katika wake wa leo? Ni nani wanasema ya Rabbi tujengee nyumba peponi?
Kama haupo hujasemapo wewe mwanamke mwanamama wa Kiislamu, kama hujasemapo ewe Mwenyezi Mungu nijenge nyumba peponi, kuanzia leo anza kumwambia ya Rabbi, naomba Mola wangu nijenge nyumba peponi na niokoe na vitimbi vya ulimwengu ya Rabbi, na niokoe na vitimbi vya watu madhalimu. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallama akaenda akakuta watu wana ndimi ndefu ndefu na zinakuja kukatwakatwa na misimeno, ndimi zinakuja kukatwa. Mtume Jekrema na manya kashangaa sana, kila ulimi unapokatwa narudi vile vile, maumivu juu ya maumivu. Akauliza Mtume Jekrema na amani, ni akina nani hawa ya Jibril? Kwa siku ya leo tunaishia hapo. Ijumaa ijayo tukijaliwa tu tuendelee hapo, ili nisiwachoshe sana. Ijumaa ijayo tuendelee pale Mtume Jekrema na amani alipokuwa ana Nabiiullah Ibrahim, kilichoendelea baada ya hapo mpaka kuja kufika katika Sidratul Muntaha ilikuwa kwaje? Tutakuja kuendelea inshallah subhanahu wa ta'ala Ijumaa ijayo. Ndani ya mwezi huu kithirisheni sana kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwezi huu kithirisha sana kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ndani ya mwezi huu kithirisheni sana kutoa sadaka. Ndani ya mwezi huu kithirisheni sana kufunga siku ya Jumaa Alhamisi na kufunga siku ya Jumatatu. Kithirisheni mema, kwani ni mwezi ambao matendo ya waja ndiyo hushakiliwa vizuri kweli kweli. Ndio mwezi ambao mwanadamu hutengenezwa mpaka mwaka ujao atakuwa kwaje. Je, atafika mwakani au hatafika mwakani? Je, ndani